Unajua Simba kutambulisha kocha ilikuwa ni wajibu wao. Lazima tu wangekaa, hata kama wangekupa wewe kibarua wa stara cha kwenda kukiinoa kikosi cha Simba. Lakini mwisho wa siku Simba wanataka nini? Simba ni kama wafamaji hawaishi kutapatapa. Kocha wamemuona kwenye mechi mbili ya home and away, wao wanaamini ni kocha ambaye anaenda kukizi matakwa ya kikosi chao. Umemsikia hapa shabiki wa Simba mwenyewe anakuambia kwamba sijui ni kocha ambaye soka lake. Ukimuuliza hilo soka umeliona wapi ukitoka kwenye mechi mbili za Gaborone ya home and away, itakuwa kizungumkuti hapa. Ni kocha ambaye kwanza nimejaribu kufuatilia CV yake, CV yake ni ndogo kuliko tayari Kamwe. Ally Kamwe ashafundisha Insta United, ametoka kwenye Samia Cup, kuna baadhi ya timu alikuwa anazifundisha. Yaani kocha ya Ally Kamwe ni CV yake ni kubwa kuliko CV ya kocha wa Simba.
Kevo.
Simba ameenda tena kuokota kocha mwingine unfortunately, na tunasubiri kuangalia nini kitu gani atawaletea kwenye ligi kuu ya Tanzania na mashindano ya kimataifa, kwa sababu kwa my opinion
Kocha amewapatia ubingwa wa ligi Gaborone United.
sasa ubingwa wa ligi anakupa hata Selman Matola, ubingwa wa ligi anakupa hata Juma Mwambusi, ubingwa wa ligi anakupa hata Mgunda. Shida ni kocha uliyemchukua anakuja kutransform nini kwenye hey.
Huyo Mgunda na tusi
Yaani tusipepese macho. Kocha mpya wa Simba ni mdogo kuliko Simba yenyewe ilivyo. Kwa hiyo atapata kazi kubwa sana kuicoach Simba kwa sababu kwanza ana experience kubwa, CV hazidanganyi. Cha pili ni kocha ambaye soka lake kabisa linaonyesha ni soka ambalo linahitaji timu fulani ambayo bado kiungo hajui mshambuliaji anachezaje. That's why umeona Gaborone sio kwamba ilikuwa ni timu mbaya, angekuwa kocha ambaye ana akili kubwa ya kucheza mechi kubwa kama zile za ligi ya mabingwa barani Afrika. As we speak, Gaborone angekuwa sasa hizi anasubiri hatua inayofuatia kama Simba anavyosubiri. Lakini kwa sababu Gaborone walikuwa wana timu lakini walikosa kocha wa kuiguide timu na kuifundisha timu ili kwenda katika hatua inayofuata. Kwa my opinion, kama angekuwa Juma Mgunda kwenye timu ya Gaborone ilivyocheza na Simba home and away, kwa sababu home walipata clear chance nyingi za kufunga magoli. Kocha ni unawaita tu wachezaji wako, washambuliaji wako, bwana tulieni, convertini nafasi kuwa magoli, lakini akafanya same mistakes alivyokuja kwa Mkapa. Kila mtu anafahamu Simba alicheza kiwango kibovu kuliko msimu huu kuliko mechi yoyote kwenye ile mechi ya Gaborone. Kwa kocha ambaye ana akili timamu ni kocha ambaye sasa hizi angekuwa timu yake anasubiri sasa icheze mechi mbili iende hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Unfortunately sijui Simba wameona nini, lakini sisi tunafurahi kama mashabiki wa Young Africans kwa sababu anapokuja kocha mbaya upande wa Simba inatupa sisi aweni. Umemsikia juzi kocha Fadlu Davids anasema kwenye maisha yake hata isahau timu inaitwa Young Africa. Sasa yule ni kocha Fadlu Davids mwenye CV kubwa barani Afrika, kabla ya kuja Simba tulimtesa kinamna ile. Je, huyu mpaka matatu itakuwaje? Acha tusubiri tuone nini kitatokea, lakini kocha mdogo kuliko Simba.
Huyo ni na Kevo na shabiki wa Young Africans na kiuhalisia what au basi, lakini
Yaani kiuhalisia kwa hivi, sisi wa Tanzania huwa tuna soka letu, na hata siku moja shabiki wa Yanga aweza kaisifia Simba, hata siku moja itokee vipi.
Ndio
Lakini katika soka letu la sisi Afrika au Tanzania huwa tuko katika hasi tu. Yaani leo hii kocha yule amekuja, Pantev amekuja, wanamwangalia katika upande mabaya. Sawa, eh? Kama yule kocha wanasema hana vibali vya kukaa, hana leseni A ya kukaa pale kwa benchi. Mbona mechi ya Simba amekaa kwa benchi? Sawa. Au sheria za kwetu na sheria za kwetu ni tofauti.
mechi kwa kuweka sawa Mloloma, mechi ya Simba amekaa bench, kwa maana mechi dhidi ya Simba amekaa bench kwa sababu kule alitambulishwa kama meneja wa kikosi cha Gaborone na si kocha mkuu, kwa sababu hata mechi ya kwanza kama ulitazama Simba walivyokuwa Botswana wakicheza na Gaborone hakuwepo katika benchi la ufundi.
Umeona? Alikuwa yupo.
Mechi ya pili wakapeleka utambulisho mwingine ili aweze kukaa bench na kuweza kuisaidia timu yake.
Ya, ni kweli, lakini mimi wanakujaga kwenye upande wa ushauri wa baina ya uongozi wa Simba ili tuangalie wapi tunapoelekea. Unajua tunapofikia stage hii tunazidi kupotea siku hadi siku. Na Simba taji ya mke kuanzia saa hizi. Umeona? Leo hii Fadlu ameondoka. Itakiwa Simba atumie ukubwa wake ule wa nafasi 5 kubwa Afrika, Simba namba 5. Haikutakiwa yeye kuchukua makocha, atafute CV za makocha eti zije pale. Wewe kama watu Fadlu wamemchukua, na wewe tafuta timu yoyote, chukua kocha wao aje pale. Angalia Simba anataka mfumo gani? Simba na yeye anataka mpira wa aina gani? Sio muda kuangalia CV, sasa ni muda kuangalia sisi tunataka kocha design wa baba Pyramid ndio anawezana soka letu. Nenda Pyramid vunja mkataba. Sina mtaka baba nani? Ibenge. Nenda Azam vunja mkataba wake, weka pale. Hii tabia kuchukua tu ma CV, eti kocha atume CV, makocha 400 wanatuma CV, muda gani wanawakagua? Leo hiyo tuletea kocha ambaye kakaa mechi mbili kwa benchi, ndio anakuja na kata mechi mbili zenyewe hizo, moja hajakaa kwa benchi, ingeka kama mtazamaji tu.
Kwenye
Lakini pia kwa kosa hili la wastani, kwa kitu kimoja, tutaendelea kuyumba kila siku, kwa sababu mimi naamini kitu kimoja.
na
Kama Matola Angekuwa mzungu, Simba tungekuwa tuko mbali sana kwa mafanikio. Kwa nini nakwambia hivi?
Kwa hiyo wewe ulitaka Matola na ndio aongoze kikosi cha Simba na wasilete mtu mwingine bench.
Yeye
Nielewe sasa kwa nini nakwambia hivi. Matola kama angekuwa mzungu sio tungekuwa tuko mbali, kwa sababu wazungu wamenyoka. Matola leo hii labda kama Fadlu alikuwa ni kocha mzuri sana, mzuri. Lakini Matola anaona Fadlu anakosa sehemu fulani, anashindwa kumwambia yeye na mbinu zake, sababu
Una uhakika gani ya kumwambia?
hao ni mashabiki wa Simba, sio mimi wa Stara.
Matola anajua, ngoja nikwambie, Matola anajua wana Simba watataka kitu gani.
Yaani wewe unajuaje kama Matola kwenye kikosi cha Simba mambo yanavyokwenda hakuwa anatoa ushauri kwa kocha mkuu?
Swali lako zuri sana. Kwa nini nakwambia hivyo? Leo Matola kocha yote akiondoka tu, Matola akipata mechi 5 anafanya vizuri. Kwa sababu gani? Anajua Simba anataka kitu gani, tunataka mpira gani. Hasa ile idea yake, kwa nini asimpe kocha mkuu tukaenda kufanya?
Kwani Fadlu alifukuzwa au yeye mwenyewe ndo alienda kuvunja mkataba wake kwa Simba kwa sababu amepata ofa kubwa zaidi?
Sasa hizi Simba na Yanga kwa kawaida moja. Kocha wakitaka kufukuza, hawakufukuzi kuvunjia mkataba kwa sababu watakushushia CV yako. Wanakuambia fungua milango CV nini, watu wanakuhitaji kuchukua kununue. Wanafanya kama wanakuuza.
Hiyo ni nyie Simba, sisi Yanga tufanye hiyo biashara.
Kwa hiyo Fadlu, Amina sikwambia Fadlu
Mlaloma hapo, hapo umeenda kwa maana hapo umeboronga, naweza nikasema hivyo.
hapana
Kwa sababu gani? Watu wote walikuwa wanajua na watu wote walikuwa wanaona namna ambavyo Simba walikuwa wanaendelea kumseduce kocha, kumshawishi kocha abakie na kikosi cha Simba.
kumpambania.
Sasa unasema umemfungulia milango.
Lakini end of the day pale kwa Fadlu ameendelea mechi 3 alikuwa endelei.
Kama ulikuwa umemfungulia milango tangu, kwa nini?
Walikuwa wanamfukuza.
Kwa nini?
Hilo alimwambia tu wewe tafuta timu uende. Baadaye akamwambia tumekubaliana, tumefanya imemchukua. Hilo usimshushie CV yake kwa kaonekana kafukuzwa.
Kwa hiyo nyie which is which?
Yaani
Nyie which is which? Fadlu, Matola, Dimitri.
Umeona?
Yaani mbona kama Simba ni wafamaji waishi kutapatapa? Yaani
Kocha yote wa Simba anayekuja pale, sisi Matola tunampenda, wambadilishie majukumu, atoke katika benchi lile, wampe hata Simba, hata aende hata kwa nani Simba under 20 au ampe hata kichocho chochote Simba kikubwa, tutalizika mashabiki wa Simba. Lakini kocha sasa anakuja, aje benchi lake afanye kazi vizuri, wapate ushirikiano. Maana kocha yote anakuja na benchi lake kwa sababu apate ushirikiano. Sasa
kwa hiyo mtaki Matola.
Nsajigwa, unaweza ukawawekea sawa mashabiki ambao wanatufuatilia hivi sasa umuhimu wa Selemani Matola katika benchi la ufundi Simba na nafasi yake ilivyo kwa sasa sambamba na Dimitar na Pantev ambaye ametambulishwa jana usiku.
Ya, ujue issue ya Suleiman Matola kwanza ni kocha mzuri sana ambaye anaweza akawa kocha mkuu na hivi sasa ana qualify hata kwenye vyeti pia. Kwa hiyo timu yoyote ile ambayo inacheza ligi kuu au michuano ya CAF, kwa sababu ana CAF diploma yake, kwa anaweza akawa kocha mkuu. Anafuzu kabisa Suleiman Matola. Lakini cha pili, kwa nini muda wote Simba wamekuwa wakimwacha kwenye benchi? Clubs zina utamaduni wake. Kwa hiyo mara nyingi huwa kuna watu ambao huwa hawaondoki kwenye hizo timu. Yaani hata kama akija kocha mwingine mmoja na watu wake, lakini kuna watu lazima atawaacha kwa ajili ya utamaduni wa klabu uendelee kuwepo. Kwa mfano, naweza kukupa mfano labda wa Orlando Pirates. Orlando Pirates wana mtu anaitwa Mandla Ncikazi.
Ndio.
Mashabiki wa Simba naomba miliki Orlando imekuja hapa, ilikuwa na Mandla Ncikazi na Farahman Davis. Hawa walikuwa ni coaches, tena walikuwa ni makocha wa muda. Walipewa timu baada ya Jose Mdenbe kufuta kazi na wakaendelea timu mpaka finali. Fadlu akaondoka, lakini Mandla mpaka leo hii yupo. Amepita pale Jose Riveiro ambaye alifukuzwa Ahly juzi kati pale, amefanya kazi na Mandla Ncikazi. Jose Riveiro ana benchi lake la ufundi lote, lakini Mandla hakuondoka. Sasa hizi yupo Abdeslam Ouaddou ndio kocha mkuu wa Orlando Pirates, lakini Mandla Ncikazi bado yupo pale. Ukienda Al Ahly, Al Ahly baada ya kumfuta kazi kocha Marcel Koller, timu ilikuwa chini ya Emad Nahas. Emad Nahas alicheza Al Ahly, amefundisha pale na saizi pia huwa yupo kwenye benchi la ufundi, mara kadhaa amekuwa akimtumia kama caretaker. Baada ya Jose Riveiro kutangazwa kuwa kocha mkuu wa Al Ahly, alikuja na benchi lake la ufundi, kocha msaidizi, kocha viungo, kocha magolikipa na watu wengine kama hao. Lakini Emad Nahas akabadilishiwa cheo akaitwa general coach ili tu aendelee kuwepo kwenye benchi la ufundi, awe karibu na timu. Lengo ni nini? Ni utamaduni wa timu. Yaani kuna vitu akija kocha mgeni kutoka South hajui Simba wanaishije. Hajui labda ukienda kwenye kambi ya Simba ruhusi kuvaa labda nguo ya njano au kijani. Kwa haya mambo atasema nani sasa kama wote ni wageni? Ndio maana huwa wanaacha haya mambo. Kwa hata kwa issue ya Matola, moja wapo ni hilo.
No, okay.
Kuna issue ya kumwamini kuwa kocha mkuu, wao Simba ndio wanajua anataka kitu gani na wanajua pia Matola naye ipo anataka kitu gani, kwa sababu wakati mwingine inawezekana sisi tukawa tunapambania huku nje, lakini sisi hatujui utayari wa Matola ni upi kwa hivi sasa, kwa sababu inawezekana Wasala kwa anaona Matola anafaa kuwa kocha mkuu, ana uwezo wa kuwa kocha mkuu, lakini je, utayari wake ni upi?
Ndio.
Kuna hilo jambo. Lakini pia kwa uzoefu tu mdogo, hizi timu kwa nini zinatumia makocha wengi wa nje? Kocha akiwa mzawa, Kuwazingatia kwenye mahitaji imekuwa ni kidogo, ndio maana huwa wanafail. Lakini nguvu ambayo alikuwa amepewa Farahman Davis kwenye usajili wa dirisha hili kubwa lililomalizika hivi karibuni, ile nguvu haiwezi kupewa kocha yote mzawa. Kwa hiyo hata wao pia hawapi imani hiyo, ndio maana wao hawataki kuwaajiri. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, hoja ya kutaka Matola aondoke kwenye bench, kwangu mimi sijawahi kupata shabiki hata mmoja ambaye anatoa sababu ya msingi. Hayupo hata mmoja.
Noki.
Hata mmoja muulize kwa nini? Hatoa sababu ya msingi. Kwa hiyo ndio maana viongozi wameamua kumwacha kwenye benchi, kwa sababu hao ambao wanasema aondoke hawana hoja ya msingi, na wao wanajua kwa nini yuko pale na faida zake ni zipi kama nilivyosema hapo awali.
Sawa na Simba amemtambulisha meneja kwa maana Dimitar jana, lakini minong'ono imekuwa mingi, wengine wakisema kwa maana vigezo vyake ama leseni yake ya ukocha aliyokuwa nayo haikidhi vigezo kukaa kwenye kuwa kocha mkuu kwenye ligi ya Tanzania na ligi ya mabingwa Afrika. Wengine wanasema bwana, tunakwenda kama kiulaya, namna ambavyo shika mitutu wa London wana meneja Mikel Arteta, nao Simba ameamua kuimprove kuwa na meneja. Ukweli halisi wa mambo ni upi?
Ya ukweli halisi ni kama ifuatavyo. Ili uwe kocha mkuu wa timu ya ligi kuu ya Tanzania bara au michuano yote ya CAF, lazima kama umesoma Afrika uwe na CAF Diploma A. Kama umesoma Ulaya lazima uwe na leseni ambayo inafanana na CAF Diploma A. Na leseni ambayo inafanana na CAF Diploma A kwa kama umesoma Ulaya ni UEFA Pro License.
Okay.
Sasa bwana Dimitar Pantev yeye ana UEFA A. Kwa maana yake ukija ukifananisha na leseni ya CAF, hiyo ni sana CAF Diploma B.
Okay.
Kwa haqualify kuwa kocha mkuu kwenye timu yoyote ya ligi kuu Tanzania bara au michuano yote ya CAF. Kwa hiyo Simba kumtambulisha meneja maana yake wanajaribu kutengeneza njia huyu bwana aendelee kuwepo kwenye bench. Wakati kwenye haraka za CAF inawezekana ambaye akawa anasoma kwa kocha mkuu ni Suleiman Matola, kwa sababu yeye ndo anafuzu na ana CAF Diploma A. Kwa tegemea kwenye mchezo wote wa Simba, aidha huo wa ligi kuu au wa kombe la ligi mabingwa, ukaona pale ambaye anaandikwa head coach ni Suleiman Matola.
Ndio.
Wakati huyu bwana hutamwona sehemu yoyote, maybe uchukue ile sheet nzima ambayo ni na watu wote, meneja, daktari, ndio utamkuta pale kama meneja wa timu. Kwa hiyo Simba wamemwajiri mtu ambaye haqualify kwa maana ya kuwa na leseni. Simaanishi kwenye ubora, kwa sababu wakati mwingine UEFA A ukifananisha na CAF A hazitofautiani, lakini sasa hizo ni qualifications za kwenye mashindano wameamua kuweka hivyo ili wewe uwe sawa na kwetu, basi uwe na pro license ya Ulaya.
Okay. Diploma. Okay.
Lakini sasa hizo qualifications ndo ambazo hana, na hii si mara kwanza kwa Simba. Washaikuwa hapa na Didier, na issue ya Didier ilikuja katikati ya msimu kwa sababu msimu ulimalizika alikuwa na qualify, lakini msimu unaofuata kanuni zikabadilika. Nakumbuka ule mwanzo wa msimu alimchukua Thierry Timana ndio akawa anasimama kwenye bench, lakini yeye akabaki kule jukwaani.
Ndio.
Azam pia alikuwa na Yusuf Dabo. Yusuf Dabo miaka ya nyuma kuna muda alikuwa anatengusa, alifika mpaka hatua makundi ya Champions League.
Ndio.
Alisimama kama kocha mkuu. Lakini hapa katikati mambo yakabadilika. Na yeye alikuwa ukiangalia kwenye mechi za Azam, head coach Bruno Ferri.
Okay.
Dabo pale akaa kama msaidizi, lakini waajiri wanajua Dabo ndo kocha mkuu.
Kocha mkuu.
Ndo ambacho kinaelewa sasa Simba. Hiyo issue ya manager, si tumeiga Ulaya, zote hizo ni siasa. Ile kweli ni kwamba bwana Dimitar Pantev aqualify kwenye vigezo ambavyo CAF anavihitaji.
Sasa Wastara umeamini?
Na swali ambalo linakuja ama pengine watu wengi wanauliza, Simba juzi mwenyekiti baada ya mechi ya ligi ya mabingwa akasema kwa maana kuna CV nyingi zaidi ya 200 zipo katika kikosi cha Simba kwa watu 400 zipo katika kikosi cha Simba, watu wanahitaji, makocha wanahitaji kupata nafasi ya kuifundisha.
400.
Kama kulikuwa na CV nyingi za kuchambua, inakuwaje wakaenda kuchukua CV ya kocha ambaye vigezo vyake haviendani na matakwa ambayo CAF na TFF wanavitaka?
Ya, unajua kuna vitu viwili, kuna kuqualify kwenye vigezo afu kuna ubora wa huyo mtu husika.
Okay.
Inawezekana ukawa kweli una UEFA A ambayo ukifananisha na CAF ni sawa na CAF Diploma B. Lakini output ya kwako, yani kitu ambacho upo nacho kichwani mwako au idea zako, wao wamezikubali. Kwa hiyo wakakubali kuishi naye kwa hatua hiyo, huku wakijua namna gani ambavyo unaweza kusolve ile tatizo. Ni saa tuna issue ya Yusuf Dabo, yeye alikuwa na CAF Diploma B, lakini Azam leo wenyewe waliamini kwenye kile ambacho yupo nacho kichwani kwamba huyu mtu anaweza akafanya hichi kitu. Kwa wakati tunapambana kukamilisha hayo mambo, hebu ngoja kwanza aendelee kufanya. Si kitu kibaya. Ingetokea labda unajua ukifananisha UEFA A na CAF Diploma A, hizi hazitofautiani kwa maana ya kile ambacho unafundishwa, kile ambacho unakipata.
Ndio.
Utofauti unakuja ni kwenye kutunishiana misuli wa mashirikisho mawili. Yaani kila mtu anaamini leseni yake ndio kubwa zaidi. Kila mtu anaamini kile anachokifundisha ndio kikubwa zaidi. Ndio maana CAF ili kuonekana kwamba wao A ya kwao ni kubwa zaidi, ndio maana nataka uwe na pro license ya Ulaya ndio kuiwe sawa na A.
Lakini ukija kwa kile ambacho kinafundishwa, kile ambacho mwalimu yupo nacho kichwani, vyote viko sawa. Kwa hiyo kwa Simba mimi hapa siwezi kuwalaumu sana, kwa sababu inawezekana katika CV 400 wapo kwa hiyo CV 400 inawezekana wapo watu ambao wana qualify kabisa kuwa head coach, kuwa makocha wakuu wa Simba kwa maana ya leseni, lakini ideas zinaendana na ambacho Simba anakihitaji.
Ila unawalaumu.